Yule mtu aliyeleta habari akajibu,
Israel fled before the Philistines,
Israeli amekimbia mbele ya Wafilisti,
and the army has suffered heavy losses.
nalo jeshi limepata hasara kubwa.
And your two sons,
Pia wana wako wawili, wale makuhani wawili
the two priests who abused the sacrifice at the altar
ambao walinajisi dhabihu katika madhabahu,
in the way they collect the offering,
kwa jinsi ambao waliweza kuchukua zile sadaka,
who sleep with women in the house of God.
ambao wanalala na wanawake katika nyumba ya Mungu.
I will include
Na nitaongeza pia
the technical, the keyboardists, the translators in the house of God who are homosexuals in 2026.
Nitaongeza pia wale mafundi wa mitambo, wale wakalimani ambao ni mashoga katika mwaka wa 2026.
The priests that abuse the altar,
Wale makuhani ambao wanaitusi madhabahu, hata walichukua sanduku la agano na wakaenda nalo vitani.
they even took the ark of God and went with it to war. I have come to report to you, Eli,
Nimekuja kukuripotia Eli
that those priests of yours,
ya kwamba hao makuhani wako Hofni na Finehasi wamekufa, na
Hophni and Phinehas, they are now dead. And the very ark of God, the seat of our God, Jehovah,
sanduku la Mungu lenyewe, kiti cha Mungu wetu Yehova, limetekwa.
it has been captured. When he mentioned the ark of God,
Wakati alitaja tu sanduku la Mungu, Eli alianguka kutoka kwenye alianguka chini kutoka kwa kiti chake
Eli fell backward off his chair by the side of the gate.
kwa nyuma kando ya lango, shingo yake ikavunjika naye akafa.
His neck was broken and he died. For he was an old man and he was heavy and he had led Israel for 40 years.
Kwa kuwa alikuwa mzee tena mzito, alikuwa ameongoza Israeli kwa miaka 40.
The entire house of Eli
Nyumba yote ya Eli ilianguka kwa siku moja, wengine katika uwanja wa vita, wengine Shilo.
came down in one day. Some in the battlefield, some in Shiloh. Why?
Kwa nini?
Because the priests of God defiled the house of God.
Kwa sababu makuhani wa Mungu walinajisi nyumba ya Mungu.
The house of Eli did not protect the blessings of priesthood.
Nyumba ya Eli haikushiriki zile baraka za ukuhani.
For those who are called in the front line to be priests,
Kwa wale ambao wameitwa katika ukubwa wa mbele kuwa makuhani,
to lead other priests into the kingdom of God,
kuongoza makuhani wengine katika ufalme wa Mungu, wako na mwito wa juu kuweza kulinda nyumba ya Mungu na madhabahu na ile madhabahu ya kutoa dhabihu.
they have a higher calling to protect the house of God and the altar of sacrifice. That was the house of Eli that came down.
Hiyo ilikuwa ni nyumba ya Eli ambayo iliporomoka.
And the question was, why did the house of Eli come down?
Na swali lilikuwa, je, kwa nini nyumba ya Eli iliporomoka?
The Bible says, his daughter-in-law,
Biblia inasema mkewe,
mkewe mtoto wake,
mke wa Finehasi
mkewe wa Phinehas, was pregnant and near the time of delivery.
alikuwa mjamzito na karibu wakati wa kujifungua.
When she heard the news that the ark of God had been captured
Aliposikia habari kwamba sanduku la Mungu limetekwa
and that her father-in-law and her husband were dead,
na kwamba samahani, aliposikia habari kwamba sanduku la Mungu limetekwa na ya kuwa baba mkwe wake na mume wake na mumewe wamekufa, akapata utungu naye akajifungua,
she went into labor and gave birth, but was overcome by her labor pain.
lakini akazidiwa na utungu.
As she was dying,
Alipokuwa akifa,
the women attending her said,
wanawake waliokuwa wanamhudumia wakasema, usikate tamaa,
"Don't despair. You have given birth to a son."
umemzaa mwana.
But she did not respond or pay attention.
Lakini hakujibu wala kuweka maanani.
Why?
Kwa nini?
She was listening from up.
Alikuwa anasikiliza kutoka juu.
What is the message from the Lord
Je, ujumbe ni gani kutoka kwa Bwana kuhusiana na haya yote ambayo yametendeka?
about all this that have happened? She named the boy Ichabod,
Alimwita yule mtoto Ikabodi akisema,
saying, "The glory has departed from Israel
utukufu umeondoka katika Israeli
because of the capture of the ark of God."
kwa sababu ya kutekwa kwa sanduku la Mungu.
Because of the capture of the ark of God
Kwa sababu ya kutekwa kwa sanduku la Mungu
and the death of the
Na kifo cha baba mkwe na mumewe.
and her husband. She said, "The glory of God has departed from Israel,
Akasema, utukufu umeondoka katika Israeli,
for the ark of God has been captured."
kwa kuwa sanduku la Mungu limetekwa.
You will ask yourself, but this, the house of priests, the house of Israel,
Utajiuliza, lakini hii nyumba ya makuhani, nyumba ya Israeli haikuwa imeshindwa katika vitani.
it was undefeated at war. Why did they lose?
Je, kwa nini walipoteza? Kwa nini walishindwa?
They even took the ark,
Hata walichukua lile sanduku la agano, kiti cha Mungu.
the seat of God. Was God not there
Je, Mungu hakuwepo pale
to prove that God was seated on the ark?
kuweza kuthibitisha kwamba Mungu alikuwa ameketi katika kiti chake cha enzi?
You should read 1 Samuel chapter 5.
Unapaswa kusoma Samueli wa kwanza 5.
I will not read it today because I'm focused on the house of Eli.
Sitaisoma leo kwa sababu leo ninalenga nyumba ya Eli.
But if you read 1 Samuel chapter 5,
Lakini ukisoma Samueli wa kwanza 5,
the Philistines were very happy. They took the ark of God into the temple of Dagon.
Wafilisti walikuwa wamefurahi sana ya kwamba wamechukua sanduku la agano katika ile hekalu ya Dagoni.
They took it to the temple of Dagon.
Walipeleka katika hekalu la Dagoni, na ghafla bin
And suddenly, they found Dagon falling, all over, falling, falling.
wakapata Dagoni akianguka anguka kila wakati, wakianguka wanamuinua.
When he falls, they bring him up. One day they came back and found the head of Dagon is separated from the body.
Siku moja wakaja wakapata kichwa cha Dagoni kimeweza kutoka, kimeanguka chini.
Walipata vipuu, majipu.
Walipata majipu,
They were beaten by God
walipigwa vita na Mungu
because they carried God into sin, into the temple of idolatry.
kwa sababu walimbeba Mungu katika dhambi, dhambi ya kuabudu sanamu.
Meaning, God was present in the ark.
Kumaanisha Mungu alikuwa yupo katika sanduku la agano, alikuwa ameketi, lakini hakulinda au kutetea
He was seated, but he did not defend Israel. Even when they carried his ark into war,
hata walipobeba sanduku la agano katika vita.
meaning the glory had departed from Israel.
Kumaanisha utukufu ulikuwa umeondoka toka Israeli.
Kama kuna kitu kama Mkristo anafaa kuogopa,
Kama kuna kitu Mkristo yote anafaa kuogopa ni utukufu kukutoweka, kwa sababu hiyo ni wokovu.
ni utukufu kukutoweka. Because that is salvation. Read at home Romans 8 from verse, no, Romans 1 from verse 18.
Soma nyumbani
Read at home.
kitabu cha Warumi 1:18.
Just experience the absence of God in people's lives.
Uhisi tu ile kutokuwa na uwepo wa Mungu katika maisha ya watu, kile ambacho kitafanyika.
What will happen? The Bible says God gave them over to the sinful desires of their hearts, the lusts.
Biblia inasema ya kwamba Bwana akawapeana katika tamaa zao ovu,
And they abused their bodies with one another.
na wakaweza kunajisi miili yao moja kwa mwingine.
When the glory departs, human beings become animals.
Wakati utukufu unaondoka, wanadamu wanafanyika kuwa wanyama.
They now reason like animals.
Sasa wanafikiria kama wanyama,
They don't have the breath of God. They don't have life eternal.
hawana pumzi ya Mungu, hawana maisha ya umilele.
That was the house of Eli.
Hiyo ilikuwa ni nyumba ya Eli.
One house can cause glory to depart, I'm telling you.
Nyumba moja inaweza sababisha utukufu uondoke, nawaambia kweli, makini sana.
Be very careful. But one house can also do the opposite.
Lakini nyumba moja inaweza fanya kinyume.
I want to finish with the house of David.
Nataka nimalizie na nyumba ya Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Another house from the same kingdom of Israel.
Nyumba nyingine kutoka ufalme huo huo wa Israeli, Wafalme wa Kwanza 8.
1 Kings chapter 8. The same kingdom of Israel,
Ufalme huo huo wa Israeli,
where one house failed
ambapo nyumba moja ilianguka
and made God leave them.
na wakasababisha Mungu awachane nao,
And they suffered because God had gone.
na wakateseka sana kwa kuwa Mungu alikuwa ameondoka.
And for sure, for sure, he was seated at the ark of God.
Na kwa hakika kabisa alikuwa ameketi katika ile sanduku la agano la Mungu, lakini hangewasaidia.
But he could not help them. And when he was taken by the Philistines, he really smashed the Philistine gods. He smashed the Philistines until they said, "Tafadhali turudishe agano la sanduku, turudishe sanduku la agano kwa Waisraeli."
Na wakati Wafilisti walichukua sanduku la agano, kwa hakika walipigwa vita kabisa pamoja na miungu yao, hadi ikafika mahali wakasema, tafadhali turudisheni ili sanduku la agano kwa Israeli.
They refused. I'm telling you the truth.
Nawaambia ukweli.
But Israel could not experience the protection of their own God.
Lakini Israeli haingehisi ulinzi wa Mungu wake mwenyewe.
Why?
Kwa nini?
Umeondoka, Ulikuwa umeondoka.
Departed. Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
First Kings chapter 8 as I finish.
Wafalme wa Kwanza 8 ninapomaliza.
Hallelujah.
Haleluya.
I want people today to defend their houses.
Nataka watu leo waweze kulinda nyumba zao.
Take up the name of your house.
Uchukue jina la nyumba yako.
You can call yourself the name of your husband,
Unaweza jiita katika jina la mume wako
or the name of yourself, the name of your family, the name of your father,
au jina la baba yako
or the name, your own name.
Au jina.